Asifiwe. Ni vyema sana kujua mapenzi ya Mungu, manake sisi ni wana wake. Haleluya. Sisi ni wana wa Mungu. Inatupasa kujua mapenzi yake, manake hatuna lingine lolote mahali kwengine mbali baraka zetu, tumaini letu liko kwa Bwana. Haleluya. Praise the living God. Tegemeo letu liko kwa Mungu. Matarajio yetu yanamtegemea Bwana. Hakuna jambo ambalo tutarajia mahali kwengine kokote isipokuwa ni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni yeye ameshikilia hali zote. Mambo yangu yanaweza kuwa hayajafunguka, lakini yeye ana ufunguo. Praise the living God. Yeye ndiye ana ufunguo. Njia zako zinaweza kuwa hazijafunguka, mlango wako unaweza kuwa hajafunguka, lakini usifikiri kuna ufunguo mahali pengine. Haleluya. Is the only one who has the key. Bwana asifiwe. Ufunguo wa kufungua pale. Kuna yule mwingine amefunguliwa, ni yeye aliyefungua. Bwana asifiwe. Usifikirie ni mtu mwingine alifungua. Iwapo ni mwana wa Mungu, ni yeye alihusika. Bwana asifiwe. Ni yeye anayehusika katika mambo yetu yote. Haleluya. Na hakuna chochote hufanyika maishani mwetu bila yeye kujua. Yeye hujua kila jambo, na kabla lifanyike, haleluya, huwa ameona na huwa amepanga vile itakavyokuwa. Praise the living God. Na hivi ndio muhimu sana kumtegemea. Hiyo ndio muhimu sana kumtegemea Mungu. Hata iwapo mambo hayajakuendea vizuri, ni heri ulainisha mapema ili uwe kwa position ya kumtegemea. Praise the living God. Because ni yeye anahusika. Naweza kuwa huenda kwenda kwangu mbali na yeye kumefanya hajafungua njia zangu, na hivyo ndiposa inanibidi nishughulikie njia zangu ziwe safi pamoja na yeye, ili atakapofungulia wengine nami nifunguliwe. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wajua, naweza ona kwamba wengine wamefunguliwa nami sijafunguliwa, mambo yangu hayaendi vizuri. Ni vizuri nirudi kuangalia uhusiano wangu na Mungu. Praise the living God. Nitengeze uwe mzuri ili atakaporudi kufungulia wengine na mimi nifunguliwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, katika kila kisima wale walikuwa wakiingia ndani, walikuwa wanaingia ndani na wanapona, wanaenda nyumbani. Malaika alipokuwa anashuka na rusha maji na wale wanaingia ndani wanapona, na ulikuwa ni mpango wa Mungu. Na ni kwa nini Mungu hakucommand au watu wote wapone na waende nyumbani, lakini aliweka ya kwamba kuna time malaika atashuka akakoroge yale maji na yule atakayeingia ndani anapona. Bwana asifiwe. Hii ilimaanisha ya kwamba kwa kila jambo kuna wakati wake. Haleluya. Na kwa ule wakati ni vyema kutumia hiyo nafasi vizuri. Praise the living God. Kwa hivyo wale watu waliokuwa pale wagonjwa walikuwa wanangojea malaika akaweze kuyakoroga yale maji ili wakaingie wapate uponyaji. Haleluya. Kuna wale hawakuwa wanaingia na hawakuwa wanapona, lakini kuna wale walikuwa wanaingia wanafanya timing ya kuingia, na wakiingia wanapona. Haleluya. Na wanaenda nyumbani wakiwa wamebarikiwa, wanaenda nyumbani wakiwa wamebadilika, hawako vile walivyotoka nyumbani. Manake timing yao ilikuwa thabiti. Haleluya. Waliweza kuamini mpango wa Mungu, waliweza kuamini mpango wa Mungu na wakaingia ndani ya mpango wa Mungu na wakafanya timing, wakatembea na sauti ya Bwana na wao wakaweza kuokolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakaweza kupona, nao wakaenda nyumbani wakiwa wazima. Haleluya. Lakini tunamwona mwingine hapo Ameshindwa, hawezi, anataka lakini hana uwezo. Haleluya, hana uwezo. Yuko pale anaona hii time na sijui ni nani, anajaribu, anashindwa kuingia. Wakati iko tayari aingie, anashindwa. Haleluya, praise the living God. Anashindwa kuingia ndani. Wengine wanaingia ndani, wanatoka ndani, wanaenda nyumbani wamebarikiwa, wanaenda nyumbani wamepona, wanaenda nyumbani njia zao zimefunguka, milango zimefunguka, biashara zimefunguka, maisha yamefunguka, fedha zimefunguka, hali zimefunguka, wanaenda wakiwa wanashukuru Bwana, lakini yeye yuko pale. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa akasema, hey, wapendwa, mimi inapokuwa tayari huwa nashindwa, sina mtu wa kunisaidia kufanya nini? Kuingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi ni sawa vile ambavyo tumeingia katika nyumba ya Mungu, kuna wale wamejitayarisha mioyo zao ili Bwana anapokuja kubariki na wao wabarikiwe. Praise the living God. Mungu anapokuja kufungua njia zao na njia zao zifunguliwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni baraka kwa wale wanaojitayarisha, ni baraka kwa wale hujiweka tayari, ili ibaki nafasi ya Bwana atakaposhuka kubariki na wao wakabarikiwe. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wale ambao wakati katika ibada wako tayari na hawahitaji tena kutatizwa, hawahitaji kelele, hawahitaji movement, wanahitaji utulivu. Hallelujah. Praise the living God. Ndio unaona kanisa linalobarikiwa ni kanisa linalotulia katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Mtu yoyote aliye katika uwepo wa Mungu huwa anatulia. Maana yake wakati amejitayarisha kuingia katika uwepo wa Bwana, nafsi zake, hali zote za mwili huwa zinakuwa paralyzed. Because ni Mungu muumbaji na huyu mpendwa wako katika uwepo wake. Kwa hivyo huwa katika utulivu wa kuweza kupokea baraka za Bwana. Hallelujah. Praise the living God. Na ndio Mungu wakati Bwana anaposhuka kubariki, ndio unaona watu wa Mungu wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja ndani kama moyo wako umefungika, moyo wake una uzito, akitoka ndani anapata moyo umefunguka. Akitoka ndani anapata njia zimefunguka, milango zilikuwa zimefungwa, anashindwa atafanya vipi, lakini anapoondoka katika nyumba ya Mungu anasikia njia zimefunguka. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia kwamba njia zimefunguka. Alikuwa hawezi kuingia kwa fulani, lakini anasikia leo, wacha niingie kwa fulani. Hallelujah. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Manake shetani alikuwa amemfunga, amemwonyesha yule ni mtu mbaya, amemwonyesha hata usiende kwake, amemwonyesha hata hakutaki, lakini anapokuja kwa nyumba ya Mungu, Bwana anaondoa hivyo vifungo vyote, anasikia akiwa na uhuru, anasikia hakuna kizuizi, anaweza fika kwa kila mtu. Hallelujah. Praise the living God. Wakati wowote unaposikia kuna watu huwezi wasiliana na wao, ujue kwamba uko kwa kifungo. Hallelujah. Nashukuru sana kwa ujumbe wa asubuhi. Dada, Mungu akubariki, ulileta ufunuo mzuri. Hallelujah. Kwamba huyo mtu anajua ako na condition. Hallelujah. Anajua ako na condition fulani. Wakati unasikia kwamba huwezi ingia kwa fulani, hauwezi salamiana na fulani, fulani huwezi kuwa na ushirika na yeye. Hallelujah. Ni kwamba ukubali ya kwamba una condition fulani. Hallelujah. Whereby you need help. Hallelujah. Na wewe ndiye natakana utafute msaada. Usipotafuta msaada, hali hiyo itakuangamiza. Praise the living God. Hali ya wewe tu kwamba kusikia huwezi kurelate na mtu fulani vizuri. Ana hiyo ndio condition Mungu ameweka, kwamba hurelate na kila mtu vizuri, na wewe umesikia kwamba hauwezi, una pingamizi. Hii inamaanisha ya kwamba una condition ambayo ni serious whereby you need help. Hallelujah. Praise the living God. You need help. Manake msaada wako Bwana huenda amepanga Ukapitia kwa huyo mtu ambaye unasikia hamwezi wasiliana na yeye. Kwa hivyo inamaanisha shetani amekushika mateka na amekufungia njia kwamba hakuna vile unaweza faula, because amekuzuia kufikia msaada wako. Haleluya. Praise the living God. Wajua Mungu akitaka kukubariki hutembelea moyo wako. Haleluya. Anatembelea moyo wako aone iwapo moyo wako unastahili na unastahili kupokea baraka zake. Haleluya. So akikutembelea anapata wewe umeweka vikwazo. Bwana anakupa nafasi ya kurekebisha. Haleluya. Because God will never come from heaven ili alete msaada wako akaingize kwa nyumba akwambie uko hapo kwa meza, atapitia kwa jirani. He will use that friend. He will use that neighbor. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So as long as unasikia hauwezi wasiliana na mtu, hii ujue kwamba una condition whereby you need help. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Njia zako zimefungiwa pale. Bwana anangoja urekebishe, ufungue milango ili akaingie, ili akakubariki. Haleluya. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuthibitisha now I'm saved, I'm a child of God, ni vile natengeneza uhusiano wangu na wale watu ambao tulikuwa hatuwezi ingiana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Because that is the first testimony kwamba nilikuwa siwezi, lakini sasa ninaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapana sema nilikuwa siwezi kuimba, sasa naimba. Na wewe ulikuwa huwezi kuingiana na jirani wako, na wewe wakati huo ungali huwezi ingiana naye. So mean that salvation imezuiliwa na shetani. Praise the living God. Because first commandment ya Mungu inasema love your neighbor as you love yourself. Praise the living God. Love your brother as you love yourself. So kama kuna hali yoyote, ujue ni shetani amekuja na hajakuja kuzuia mahali hakuna baraka. Praise the living God. Shetani huzuia blessings. Shetani huwa anakuja azuie amani na furaha na baraka. Kwa hivyo ukiona ya kwamba kuna kizuizi, ushughulikie hicho kizuizi. Praise the living God. Because huyu shetani ameona baraka na ameleta kizuizi ili usifikie hizo baraka. Hallelujah. But now hiyo ni condition sasa iko ambayo inatakana ushughulikie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona imekuwa vigumu, tafuta msaada. Mara nyingi mtu akiwa kwa shida hawezi kujisaidia, lakini anatafuta msaada kwa mtu ambaye ako kwa nafasi ya kumsaidia. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwingine anasikia kwamba ni ngumu kufikia mtu anisaidie. Hiyo pia ni condition nyingine. Unaweza kuwa wewe uko na condition kama tatu ama nne. Haleluya. Manake condition moja ambayo huwa mbaya zaidi ni kiburi, kwamba wataniona aje, atanichukua aje, nitaenda aje, nitaanza aje, atanidharau, watanidharau, watasema. Kiburi, pride. Praise the living God. That is another condition. Hallelujah. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kiburi kimekuja kimekaa, sasa inatakana ujue kuna baraka zako ambazo shetani ametumia mbinu zote kuzuia. Ametumia mpaka ameleta kiburi. Kiburi ni kumaanisha shetani ameleta kiti chake, ameketi hapo ili usisonge. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona huwezi, hii inamaanisha shetani mwenyewe ameleta kiti na ameketi hapo. Ndio unasikia hey, wataniona aje? Ai, ai, ni ngumu. Ai, siwezi. Ai, mimi siwezi. Na hivyo usiposaidika utaenda jehanamu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule kijana ambaye niliwapa ushuhuda wake, alikuwa ameiba kuku ya wenyewe, na mwenyewe akasema iwapo atakubali kwamba ni yeye amechukua, Nitamuondolea hii shida ambayo iko. Na kijana tumbo limefura na linaendelea na linafura na ako karibu kufa. Wakamwambia sikubali. Sasa akiinua macho anaona huyo mwenye kuku, akiinua macho anaona mama yake, akiinua macho anaona rafiki yake, akiinua macho anaona yeye. Until he died. Pride. Praise the living God. Lakini bila kiburi mtu anasema ni mimi. Haleluya. Hajali kama neighbor anaangalia. Hajali kama mama yake anamsikiza. Hajali manake amekubali makosa yake. Praise the living God. Amejikubali kwamba yeye ni mkosaji and he need that help. Bwana asifiwe. Unajua mtu mwingine huja kwa ibada na anakuja na kumbe ni nafasi yake ya mwisho ili aokolewe. Haleluya. Asamehewe dhambi ili aingie mbinguni. Anakuja kwa ibada, ujumbe unahubiriwa, alafu Roho Bwana anamwambia ni wewe, nenda ukatubu, nenda ukampokee Yesu Kristo. Haleluya. Alafu anasikia asimame. Anasikia asimame na shetani anamwambia angalia, usiona jirani anakuangalia. Akifanya hivyo anapata jirani amemwangalia. Haleluya. Akipendwa hivi anaona mwingine anamwangalia. Hata hawakuwa na haja ya kumwangalia, hata hawajui. Until anarudi anaketi, until ibada inaisha. Akitoka nje akienda, on Monday, on Tuesday anagongwa na gari. On Monday, on Tuesday something happens. Na anakufa akiwa mwenye dhambi. Na anaenda jehanamu, na anaenda face eternal death. Condition ambayo angeishughulikia angeweza kufika pale. Praise the living God. Kuna vifo vingine mtu akishatubu akipata msamaha anaokolewa. Kifo kingine kiko juu ya mtu kwa sababu ya dhambi alizotenda, na Bwana anafungua mlango ili hii mauti imefika isikufikie. Praise the living God. Mauti inakuja because of what you did. Hallelujah. Because of the sins you committed. Judgment yako imefika na imekuwa ya kwamba hautamaliza mwaka huu, imekuwa ya kwamba hutamaliza mwezi huu, hukumu wako umefika, hautamaliza. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Bwana hufungua mlango. Bwana huwa anafungua window. Huwa anafungua, hakosi kufungua, huwa anafungua iwapo utatumia nafasi hiyo vizuri. Haleluya. Praise the living God. Anafungua. Mungu hakosangi kufungua until mpaka afungue. Alafu unakuwa kwa ibada, unasikia uende na hiyo injili imeingia, unasikia hii time, wacha niende nikatubu hii dhambi, wacha niende ni mimi nilifanya, wacha niende nikatubu hii dhambi ya usharati, wacha niende nikatubu hii dhambi ya wizi, wacha niende nikatubu hii dhambi. Lakini shetani amenafuta kiti, anaona huyu, hii ndio time yake, analeta kiti, anaweka na Praise the living God. So wakati shetani ameketi, ai, huwezi songa. Ukijaribu unasikia ni ngumu. Wataniona aje na mimi nimekuwa kwa praise and worship? Wataniona aje na mimi nilishuhudia nimeokoka? Wataniona aje na mimi nilihubiri kwa ushirika? Praise the living God. But let me tell you, kuna yule alitambua condition hiyo na akaiface. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na akaishinda. So nafasi hii inapofika, anasema hata kama wanaangalia mimi nitaenda. Hallelujah. Na anachukua hatua. Praise the living God. Na anaenda mbele. Na anapochukua ile hatua, kabla afike mbele, moyo umefunguka, machozi yanatiririka, inalilia dhambi zake. Inamaanisha the grace of God ime increase kwake. Sasa nasikia moyo unavunjika, analilia Mungu, analia, anatubu, na Mungu anamsamehe, na dhambi hii inaondolewa. Ile mauti ilikuwa inakaribia inaondoka until anapata uzima tena. Hallelujah. Praise the living God. Na anaishi tena, na anaongezwa miaka ya kuishi, na anafunguliwa njia za ufanisi. Praise the living God. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijielewa.
Na akashughulikia ile condition aliyokuwa ndani na akapona. Hallelujah. Praise the living God. Kuna dhambi, dhambi inaua. Let me tell you. Hakuna dhambi ambayo haiui. Nikwambie tu ukweli, hata kama imechukua muda, lakini inaua. Judgment yake inapofika, hautapitisha. Something happens na watu wanasikia kidogo na wanasikia umeenda. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Before tupoteze kiongozi kwa nchi, watu walikuwa wamemuona akiwa na nguvu, si ni kweli? He was healthy, alionekana kuwa healthy, mtu na nguvu na anaendelea vizuri. Na last year hakuna mtu alifikiria that can happen, lakini Mungu alijua it is going to happen. Praise the living God. God knew it's going to happen. Na watu wengine, kwa mfano wale walikuwa wanasafiri kwa safari jana, niliona vijana wakilia ndugu yao alitoka nyumbani, wametoka mazishi na amekufia hapa Gilgil. Hakuna mtu alijua that will happen because these are people who are healthy. Hallelujah. Watu walikuwa ni wana afya na nguvu zao na matumaini, wamewacha kazi zao zinaendelea, wamewacha sefu zao zikiwa wazi because wanarudi, wamewacha mambo yanaendelea, tunakuja kuendeleza na kufanya mipango, nitakulipa deni lako next week, nitafanya hiki na kile. So hakuna mtu alikuwa na matarajio such a thing can happen. Praise the living God. Hallelujah. So Mungu hufungua mlango, na usipotumia ule mlango ndio sasa mtu hupoteza. Praise the living God. Because kwa kila jambo kuna wakati wake. Kuna wakati wa salvation, kuna wakati wa forgiveness, kuna wakati wa deliverance, kuna wakati wa baraka, kuna wakati wa mlango kufunguliwa, kuna wakati wa mlango kufungwa. Hallelujah. Praise the living God. Lakini je, wewe umejitayarisha aje ili unapofunguliwa na wewe ukaingie? Hallelujah. Utatoka mahali pale mahali pa kushindwa uingie mahali pa baraka. Hallelujah. Utoke pale mahali pa dhambi uingie mahali pa ushindi kwa dhambi. Hallelujah. Because ile dhambi inayokushinda wengi wameishinda. Hallelujah. Many people have overcome. Hallelujah. Praise the living God. Hiyo dhambi ambayo inakusumbua watu wengi wameishinda. Hallelujah. Na wamefaulu na wanaishi maisha masafi. Hallelujah. Inaweza kuwa ni uongo. Hatufanye vipi unashtukia umedanganya. Hatufanye vipi unashtukia umedanganya. Hatufanye vipi unashtukia umedanganya. Let me tell you, kuna watu wameshinda. Praise the living God. Waliojielewa wakajua ni condition. Hallelujah. Na wakaiface. Hii condition lazima niishughulikie. Hii hali ya uongo lazima niishughulikie. Hii hali ya wizi lazima niishughulikie. Leo lazima niishughulikie hii hali. Praise the living God. Hii hali ya usharati lazima niishughulikie. Mwezi huu ukiisha, sitaendelea na usharati. From today naenda kumalizana na hii hali. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ili naishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii hali ya adultery lazima niimalize. Na mtu anakisha elewa condition yake na umekubali, unaipangia siku, unaiweka kwa mpangilio, unaanza kuishughulikia. My friend, you'll be healed. Hallelujah. Praise the living God. You will overcome. Na utakuwa umejiondolea shida kubwa ambayo ingekutukia, lakini sasa haitatokea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna hali zingine inakuja na wingu nzito sana. Haleluya. Ni hali ambayo ungeishughulikia ingeenda, hilo wingu halingekuwa. But now kwa vile hukushughulikia, umeiweka, umespare a time whereby hata wacha hata hiyo ni your closest relative, your friends from far will know about it. Bwana asifiwe. Marafiki wako kutoka mbali will know about it. Will know your friend. Watajua na watakuja kushiriki. Kwa hiyo itawahusu sasa because haukushughulikia. Haleluya. Ungeishughulikia Hata jirani hangejua. Even your closest friend hangejua. Ingekuwa between wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ingelikuwa between wewe na Mungu. Wajua Mungu hufungua mlango, mlango unakuwa ni wazi pana. Alafu shetani anakuzuia, unakosa kutumia. Huo mlango unapunguzwa. Unapewa nafasi, unakosa kutumia. Mlango unapunguzwa, unapewa nafasi, unakosa kuitumia. Because umezuiliwa. Alafu mlango unafungwa. Praise the living God. Alafu with the time kunakuwa na little grace whereby it will be a window. Hallelujah. Hii inamaanisha ule mlango ulikuwa wazi, ungelipita ndani kwa urahisi. Hallelujah. Alafu ulipunguka, ungepita ndani kwa upande, but upite kwa uzuri na uende. But now mlango umefunga dirisha, sasa itabidi utafute kitu cha kupanda juu ili uvuke. Hallelujah. Usipotumia hiyo nafasi, hiyo grace itapunguzwa, dirisha litapandishwa juu, whereby utatamani, lakini hata sasa unashindwa, nitafikaje hapo? Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio neno linasema ya kwamba wakati wa wokovu unapofika na wakati wa neema, tumia neema yako vizuri. Wakati wa ukombozi wako ukifika, utasikia sauti ndani yako, tafadhali usiipuuze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe shetani nafasi. Usimpe nafasi because you are the loser. Wewe ndio utapoteza. Wewe ndio utapoteza. Wewe ndio utapoteza nafasi yako. Lakini waliotumia vizuri, njia zao zilifunguka. Bwana asifiwe. Waliotumia vizuri, milango zao zilifunguka, wakaendelea na maisha ya ushindi, wakaendelea na maisha ya baraka, wakaanza kufurahia blessings za Mungu, wakaanza kufurahia wokovu wa Mungu, wakaendelea, wameshinda zile dhambi. Wewe dhambi zinakusumbua, lakini wao walichukua hatua na sasa wao ni washindi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sote, kila mtu aangalie maisha yake. Kuna condition. Kuna condition in your life. Kuna pahali unaishi maisha ambayo haipendezi Mungu. Kuna kitu ambacho kinaharibu your salvation. Kuna kitu pahali ambacho kinazuia your righteousness to shine. Praise the living God. And that thing is a condition whereby you need to work on it. Hallelujah. Wapendwa, Bwana asifiwe. You need to work on it. Usiipatie nafasi because hujui kwa muda gani Mungu amekuvumilia, kwa muda gani Mungu amekupa grace, kwa muda gani Mungu hajakuja kutoa hukumu wake. Usingoje hukumu wa Bwana ufike, hautabadilisha. Once umefika, my friend, hakuna mtu, ndio wanasema ya kwamba hakuna mtu anaweza zuia ajali. Praise the living God. Hakuna, hata awe ni driver mwerevu, hakuna yule anaweza zuia ajali. It is only God. Bwana asifiwe. Because sometimes si wewe, si makosa yako wewe, inaweza kuwa makosa ya mtu mwingine, lakini ni ajali. Kwa hivyo anayezuia ajali ni Mungu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi tumekumbuka mara nyingi sana Mungu ametuokoa kwa hali nyingi. Tuko kwa barabara, gari nyingine inatoka kwa mbio na inaingia mahali tuko na sisi tuko kwa highway. Inabidi tutoroke tuende kwa msituni na ikapita papo pike. God. Hata hatuwezi kusema tulikuwa na akili, hapana. Ni Mungu alifanya tu, tulikuja kugundua tumetoka kwa barabara tumeenda huko na kule tumeenda hakuna watu, tumezunguka na hii gari imepita papo imeenda. Hakuna mtu anaweza sema it is because of me that that happened. Bwana asifiwe. God. Kwa hivyo ndio wanasema wakati ambapo una nafasi itumie vizuri. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na tukitumia vizuri utaona Bwana atatubariki. Tuta overcome ile Vitu ndogo ndogo, vizuizi. Mtu mwingine umezuiliwa, Mungu angekuwa amefungua mlango wako hata wa kwenda abroad, mlango wako wa biashara, mlango wako. Mwingine anaona nimejaribu biashara, nimejaribu, my friend. Timing, huyo mzee alikuwa pale karibu ile nini, lakini alikuwa anasema kila mara nikijaribu siwezi, siwezi. Kina Peter wameenda kwa bahari, wamejaribu, wamejaribu, hawawezi. Lakini Bwana alipofungua, walipoweka nyavu, ilitoa samaki wengi. Praise the living God. Walitoa samaki wengi. Usifikirie kwamba hauwezi kuinuliwa zaidi ya mahali ulipo. Praise the living God. Usifikirie huwezi inuliwa. Mimi nakwambia hakuna kitu kinaweza zuia baraka za Bwana in your life. Ni wewe mwenyewe huenda umekalia your blessings. Hallelujah. Wana wa Israeli walisumbuka sana mbugani, na kwamba mahali walikuwa waingia watulie ilikuwa ni karibu, lakini nini ilifanya wazuie mpaka wanashindwa? Ai, wapendwa, shida ni nini? Kumbe shida ni kiburi, shida ni kutotii. But they didn't realize, hawakuweza kurealize their problem na wakubali wadeal nayo, na Mungu afungue waingie. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Until they wasted a lot of time for wilderness. They wasted a lot of time and they suffered. During that time ni sufferings, si kitu kingine. Bwana asifiwe. Sufferings. Ni sufferings, si kitu kingine. But wakati ilifunguliwa waliona, hey, kumbe ilikuwa ni hapa, my friend. 40 years. Na ni hapa. Your condition can cost you. Bwana asifiwe. Condition hii inaweza kufanya hata utoke hii dunia bila kuona baraka hata kidogo. Unaweza toka hii dunia hata uzeeke bila kuona blessings, because Bwana ameweka, anasema rekebisha. Clean your hands for you to receive blessings. Na unashindwa kuosha mikono. Bwana asifiwe. Chakula kiko pale kwa nyumba, wanasema maji hapo unanawa hapa unaenda. Wewe hutaki kunawa. Kwa hivyo uingii pale. Na ni kunawa tu na uingie na ushibe. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kuna ile mtu anaona hiyo tu ni maisha yake, watu wengine ndio Mungu ameinua, yeye hawezi inua. Hapana. There is a plan for you. Praise the living God. Kuna mpango wako. Mwingine anasema mimi sikusoma, sasa maisha yangu tu ni hivi, hata mimi nitaenda tu hivi. Ni wewe mwenyewe hujaangalia condition yako we deal naye. Bwana Yesu asifiwe. Haujadeal na condition yako. Wewe unaweza inuliwa. Wengi wameinuliwa, sio kwamba na masomo, sio kwamba walikuwa hivi, sio kwamba walitoka familia kubwa, just because walielewa condition yao, na Mungu alipokuja kufungua blessings na akafungua baraka zao. Praise the living God. Nataka tusimame. Nataka tusimame tuende mbele za Bwana because of time. Nataka tusimame tuende mbele za Bwana. Na Bwana anapozungumza ukisikia sauti yake usikalie. Usizuie sauti ya Bwana, iko na sababu. Iwapo unajua umekuwa na condition fulani, kwa sababu unajua umekuwa na certain condition in your life, tafadhali tunapoimba uongozo kwa worship, chukua nafasi hiyo uje tu mbele tunapoomba, tuombe ili tuombe Mungu aweze kubariki, ili Mungu aweze kusamehe. Atakapokuja na kufungulia wengine, na wewe mlango wako ufunguliwe. Atakapokuja kubariki wengine, na wewe ukatembelewe. Anapokuja kuonekania wengine, na wewe uwe miongoni mwao. Oh, hallelujah.
Lord, I need you. Oh, I need
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
you.
We
Every hour I
need
need you. My one defense, my
my righteousness.
righteousness,
Pale unasikia sauti